Bajaj kwake Richard Omondi Dibala, mali inafika pembeni sasa, inageuzwa upande wa pili kwake Disemba Dise Kisaka. Dise anaichanja nani? Richard! Oh! Amekosa vipi Richard Omondi Dibala? Walipi imekata pasi ya mwisho. Hey! Fidel ametoa panga bwana. Edupao amegusa kwake Felix Oluoch Mboya. Oh, tackle nzuri bado. Edupao, Ebenezer Felix! Felix Oluoch Mboya alisajiliwa kwa sababu ya kuleta furaha na ndiyo ambaye anawapa Gor Mahia furaha kwa siku ya leo. Benki watu wametoboa ukuta mwisho sasa, wameanza kukusanya noti, wamesema wataendea mashilingi baadaye. Sasa ni noti tu zinavutwa moja baada ya moja. Watu wa kwenye tela wamelala usingizi wa pono, huku pesa ikiwa watu wanavuta tu. Ulinzi umefunguliwa sasa. Benki kwanza ameugusa sasa. Enoch Morrison, Austin, Patrick Sombe Kajum anapita Pen Stanley sasa. Pen Stanley anapoa tena mali, anamwekea pembeni kwake Austin sasa. Austin ameugusa, amekwenda chini. Ezai Paima anasema iweke hapo, iweke hapo. Austin Odhiambo ameipambania mpaka ameipata, atapewa mpira. Kumbuka ujanja wa mchezaji tu, ingia mbele ya mpira, ukiguswa tu inakuwa foul, na aliugusa wa kwanza Austin Odhiambo akenda chini. Mpaima akasema Austin, oh! Amekosa tena. He has missed it again. Oh my. Asiye bahati ya bahatiki. Hii ndio penalti ilivyoweza kupatikana. Watauliza maswali kuwa je, aliguswa hajaguswa? Alikuwa pazuri kabisa kuweza kuona mpira Israel Paima. Austin Odhiambo anakosa tena penalti kwa mara ya pili mfululizo. Nyakati ngumu anapitia Double R.
Naam, nafikiri kwangu mimi sikuwa naangalia umiliki wa mpira, lakini nilikuwa naangalia zile nafasi ambazo tulikuwa tunabuni. Ukiangalia japo Gor Mahia walikuwa wamekuja kwetu sana, lakini ukiangalia mara mingi wakati wa kipindi cha kwanza tulifika kama mara mbili mara tatu tukakosa kupata ile goli. Lakini zaidi ya hayo, ukiangalia pia wachezaji wangu katika kipindi cha pili, haswa baada ya kufanya mabadiliko, tulikuwa na mchezo mzuri, japo Gor Mahia walikuwa na mchezo mzuri zaidi yetu, lakini tulitamani sana kushinda hii mechi ili wakati wa mapumziko hii ya dirisha, radha kipindi cha mapumziko ya FIFA, tukirudi tuwe tuko pale juu, lakini haijafanyika hivyo. Tutazidi tu kupambana pale kwa mazoezi ili tuone ni vipi tutarekebisha hayo.
Coach, hapo kwa kwenda mapumziko, ni kipi ambacho unakichukua kutoka kwenye hii mechi na mechi ambazo zimepita ambacho unahisi mnafaa kuimprove zaidi kwenye uwanja wa mazoezi?
Nafikiri haswa safu ya mashambulizi. Nafikiri wakati huu tukienda mapumziko na katika mazoezi tutaangazia sana sana, manake ukiangalia mechi ya Tusker tulipata magoli mawili, tulipoteza mingi. Mechi tulipoteza ya Mathare goli 1-0, tukasawazisha katika game ya mechi ya Kariobangi Sharks tukapata goli 1. Sasa leo hii tena hatujapata goli, kwa hivyo ni kuashiria kwamba katika safu yetu ya ulinzi hatuko vibaya, lakini ukiangalia pale mbele kuna kazi ya kufanya, kazi ipo. Naam.
Shukran coach, kazi ipo, nenda ukafanyie kazi hilo.
Nashukuru sana, imekuwa mechi mzuri na tunarudi pale katika uwanja tukafanya mazoezi zaidi.
Of course, we have improved in the way we play. Today was better. We played a little bit quicker. We controlled the game. We created chances. It's still the area we have to improve. We created chances, but we couldn't score. And also how It happened. It's what we were not happy. But if you look at the game totally, we were very satisfied with the way we played. Talking of Felix, yeah, it's good that he scored today.
Yeah.
In our last match that we played, he was short of gas. He was a little bit tired. Don't forget he was not with us in preseason, so he struggled a little bit. But we were very happy that he scored. And of course, very clever from Edukwa. He could have scored himself, but unselfish, at least selfless, he helped him to score that goal. Well, it's clear that we had chances, but sometimes you have to be satisfied. The fact that we've taken the 3 points, it's okay, but we will have to improve, as I've always said, in the final third where we are able to create chances. Sometimes it's difficult to create chances, but if you're able to create chances, we must be clinical in that area, and that is an area we have to improve. Don't forget, he's our captain, and the fact that he lost, he missed the last one, and today, bravely, he went in to get a ball. He's the captain, he's the leader of he's shown that his leadership. He's the one who can lead a team and do things right. And so, yes, he took a chance to do it, but unfortunately, he didn't score. We are still with him. He's our captain on the field of play, and therefore, such decisions have to be taken by the leader.